Bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi tukusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Baada ya klabu ya Simba kupoteza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC dhidi ya mtani wake wa jadi Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa, ni kichapo cha pili ndani ya msimu mmoja, kichapo cha bao 2-1 kilisababisha huzuni kutanda maeneo ya Msimbazi, huku mashabiki wengi wakijawa na huzuni na kuikatia tamaa timu yao kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Tumemsikia Ahmed Ally akizungumza, lakini pia ameandika mambo mengi kupitia kurasa zake za kimitandao juu ya kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba. Kubwa zaidi ni huzuni ambayo imeendelea kuiandama klabu hiyo, lakini pia mengi yameendelea kuzungumzwa. Lakini kocha Abdelhak Benchikha, kocha mkuu wa klabu ya Simba, na yeye amezungumzwa katika mitandao ya kijamii kwa namna ambavyo anapanga kikosi ya sasa, ile force nambari 9 ambayo anaitumia. Wilson Oruma yeye anasema Benchikha naona kama anataka kujifukuza yeye mwenyewe. Unatakaje kufanya vitu vigumu na vipya wakati bado Simba ina matatizo mengi ya msingi? Force number 9 Simba Sports Club na ujawa na pre-season na hawa wachezaji, nafikiri hii ni kama kujipiga bastola wewe mwenyewe. Alafu kama kocha umejaribu kitu kimeshindikana, si unabadilisha au ndo ujaribu kitu ambacho kimeshafeli kwenye mechi ya dabi? Sijui, lakini naona kama sometimes makocha wanataka kujifukuza kazi wao wenyewe tu. Na kama huna imani Fred Michael pa Omar Jobe, kwa nini umeruhusu Jean Othos Baleke na Moses Phiri kuondoka? Alafu sasa hii namba 9 force namba 9 ndo Saido Ntibazonkiza, sijui bwana, ngoja niwachie nyewe wenyewe. Hayo ni maneno ya Oruma akiendelea kusisitiza kwamba kocha anakosea sana anapowachezesha Saido kama force namba 9, huku aliwafukuza Moses Phiri, lakini pia na Jean Baleke ambao walikuwa na mwendelezo mzuri wa Tanzania Bara na Ligi Kuu Tanzania Bara NBC wakiwa wamefunga mabao mengi licha ya kuwafukuza na kuwaleta hawa ambao wamesajiliwa ambao bado hawajaonyesha kitu kizuri katika michezo ambayo wameicheza. Yeye anaona bwana Benchikha huenda akapewa mkono wa kwaheri na kuondoka klabuni hapo kwa kile ambacho kinaendelea. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho amekizungumza? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kusogezea.